Hebu mtu aniangalie Zaburi 62:4. Zaburi. Haya, tusomee 62 verse 4.
Zaburi sura yake ya 62 kuanzia mstari wa 4.
Aha.
Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake.
Aha, fika tu hapo. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake.
Cheo chake.
Kwa kinywa chao wanafurahia uongo, kwa kinywa chao wanafanya nini? Wanabariki. Kwa mioyo yao wanafanya nini? Wanalaani. Hebu soma 4 yote, soma 4 yote.
Zaburi 62 kuanzia mstari wake wa 4.
Aha.
Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake.
Hufanya shauri kumwangusha mtu katika cheo chake.
Cheo chake.
Hufanya shauri kumwangusha katika cheo chake.
Hufurahia uongo,
Wanafurahia uongo, eh?
kwa kinywa chao hubariki,
Na midomo yao wanafanya nini?
wanabariki, kwa moyo wao hulaani.
Wanabariki. Eh? Kwa moyo wao wanafanya nini?
Hulaani.
Wanalaani. Kama wewe ni Mmasai, namaanisha hivi, sasa hiyo umesafiri, umekutana na watu, mnakula lomoni, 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 lomoni. Anakwambia na mdomo mambo ya baraka, lakini kwa moyo anasema sunge yangu na hiyo gari, sungekufa, sunge hata ungepona, lakini anakujulia hali. Kuna ile Wamasai wakikaa wapatane, wanasalimiananga almost dakika 5. Sijui ni kula lomoni kufanya nini? Kisha kwa wapi? Ni kufanya nini hiyo? Ni kujuliana?
Juliana hali.
Wanakuambia tu mambo tu kwa mdomo wao, lakini ndani ya mioyo yao laana tu imejaa hapo. Nataka nikufunze kuhusu mafanikio na mafanikio yako. Maana kila mwanadamu amezaliwa na mafanikio ndani yake. Every human being, kila mwanadamu. Kila mwanadamu amezaliwa na Mungu alipomuumba, alimuumba specifically afanikiwe. Naposema mafanikio, namaanisha mafanikio kwa kila sehemu ya maisha yako. Kwa biashara, kwa kazi, kwa afya, kwa kila kitu. Mwanadamu ameumbwa na roho fulani ambayo iko ndani mwake. Na roho hiyo ni ya kumfanikisha huyo mtu. Au amefanikiwa ama hajafanikiwa, lakini ndani yake ameumbwa na hiyo. Sasa hiyo ambayo mwandishi wa Zaburi anazungumzia hapa, anaita ni cheo. Anasema wanafanya shauri ili kuniangusha kwa cheo. Wanajua niko, wanacheka na mimi, wananibariki na mioyo yao, lakini wanashauri, wanafanya shauri. Kufanya shauri ni kwamba wanafanya mipango. Nilisoma maandiko siku moja nikapata kuna wanaume 40 waliojinyima kukula na kunywa. Wakasema hatutakula, hatutakunywa. Wakafunga mpaka vile Paulo atakapoangamia. Yaani walisema tutamuua huyu. Hatutafanya chochote mpaka tuta make sure tumemmaliza. Kwa hivyo watu wanaotaka kukuangamiza ama wanaotaka kuzuia mafanikio yako hawacheki na wewe. Hawacheki na wewe. Na leo ungeniuliza ujumbe wa leo unamaanisha nini ama niuite namna gani, ni very simple. Ni wacha kuishi kitoto. Nirudie tena. Wacha kuishi kitoto. Tunakosa kuwa na results kama Wakristo, tunakosa kuwa na matokeo kama Wakristo kwa sababu tunaishi kitoto, tunaishi kama watoto tu, tunaishi kitoto kabisa. Na kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvifanya na hatuvifanyi. Na watu Wanafanya mambo yao usiku. Hebu tumesoma hayo maandiko, imesema wanapofanya shauri, mnapokutana kwa midomo yao. Wanaposema kwa midomo yao inamaanisha mambo wanayoyatamka. Kuna mtu anapokutamkia unaona kwamba huyu mtu ananitakia mazuri. Huyu mtu ananitakia mazuri. Lakini ndani ya moyo wake hakutakii hata kidogo. Nani amewahi kuwa na rafiki na rafiki akaacha kumuongelesha ghafla, ama ndugu ama relative tu, na hajui ni kwa nini ameacha kumuongelesha? Nani amewahi kuwa na mtu maishani mwake ambaye maybe alikuwa anampenda ama na ghafla akaacha kukuongelesha tu? Nikikwambia ni Mungu aliuondoa maishani mwako unaweza pingana, kwa sababu alisikia conversation ambayo wewe haukusikia. Kuna kitu maybe waliongea na Mungu alisikia, wewe haukusikia. That is why mimi watu wanapoondoka maishani mwangu bila kuniambia, huwa nakuwa very sensitive sana. Najiuliza kuna kitu Mungu amesikia ambayo sijasikia. Kwa hivyo wanapoondoka nakuwa na ile hali ya kutulia na kusema asante Mungu, kwa sababu kuna mambo pengine haukunionyesha, lakini wewe uliyaona na ukaniondolea watu hao. Wanafanya shauri kumwangusha mtu katika cheo chake. Mtoto wa Mungu, nataka nikufunze kitu leo na kitakusaidia. Kila siku unapoamka kukimbilia mafanikio, nani hataki kufanikiwa hapa? Ni nani? Ni nani amewahi omba ateseke? Ni nani amewahi omba akasema, Mungu ninaomba nikuwe nafungiwa nyumba, Mungu ninaomba nikuwe nakosa pesa? Nani amewahi omba maombi kama hayo? Hakuna. Kila mtu anaomba, anaambia Mungu nibariki. Na anapoamka asubuhi anajituma, anatafuta, anaenda kusema wacha ning'ang'ane nifanye hivi. Lakini kila siku unapoendelea kung'ang'ana ili uweze kupata mafanikio yako, wapo watu ambao wanaenda kinyume, hawataki ufanikiwe. Wapo watu ambao mafanikio yako kwao inawakera sana. Wengine unawajua, wengine hauwajui. Wewe unapoenda kwa Facebook unaweka picha hapo, unaona ni kama watu wame like watu watatu. Wale wameview hiyo picha wanafika 500 na hata hautajua. Na utapata wengine wao wanapoiangalia hawapendi. Hawapendi kabisa. Hawapendi kabisa. Ukitaka kujua watu wanaonanga vitu zako wengi na hawakomendi kwa sababu inawakera. Siku moja kufa ama post mtu amekufa, utashangaa watu watakomendi hapo. Mpaka utashindwa, kumbe huyu pia anakuanga friend yangu hapa kwa Facebook. People will comment. Utaona comments zimefika even 500, even 100. Lakini wakati unaweka tu picha yako nzuri unaseme after church, unaona comment ni moja na ni ya maybe close friend wako tu. Haimaanishi hakuna mwenye ameona. What does that mean? Tumezungukwa na watu ambao kazi yao ni kutufinya hivi turudi chini. Usije ukawa mjinga, mtoto wa Mungu. Nataka uwe mwerevu sana, kwa sababu the reason why unateseka ni kwamba umeamini kila mtu. Hata watu ambao hawafai kuaminika umewaamini tu, na hawataonyesha. They will never show. You can't, huwezi wajua, huwezi watambua, huwezi watambua. Vipo vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwako, anataka vijionyeshe, vijidhihirishe. Lakini zipo nguvu za wanadamu, zipo nguvu za watu wabaya ambao wanaofanya shauri ili kukuondoa katika cheo chako. Kila mwanadamu amezaliwa na cheo. Kila mwanadamu. Wewe umezaliwa na cheo. Mimi nimezaliwa na cheo. Swali langu ni je, cheo, wewe uko na cheo gani? Wewe uko na cheo gani? Mtu anapokuja kwangu ama mtu anapokuja kwa mtumishi wa Mungu yeyote yule ambaye anaelewa mambo ya kikuhani na anaelewa principle na protocol za Mungu, lazima kuangalie. Mimi unapokuja kwangu useme unataka uombe mafanikio, nikuombee ufanikiwe, nitaangalia kitu hiki, nitaangalia daraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna madaraja matatu. Nitaangalia daraja, wewe ni wa daraja gani? Spiritual lazima uangalie. Na kama haujajua daraja lako ni gani, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. That is why watu wanasema hivi, Wameanza biashara ikafunga, wakaanza nini ikafunga, wakaanza. Klasi yako ni gani? Klasi yako ni gani katika ulimwengu wa kiroho? Ukienda kwa hii inaitwa SGR, niliambiwa kuna classes. Kuna mahali unakaa ni wadozi tu peke yake. Kuna economy na kuna first class na kuna middle class. Katika maisha ya kawaida hii tunapoishi hapa Kenya, kuna watu aina tatu. Kuna class ya kwanza, kuna the middle class na kuna the low class ambao sisi huwaita maskini. Sasa wale wanasemanga these are poor people. Mtu ambaye maisha yake, expenditure yake ya siku inakuwa chini ya dola. Anybody mwenye ana spend kwa siku pesa less than 150, huyo tunamuita ni maskini, kama hujui hiyo. As much as expenditure yako kuanzia asubuhi mpaka jioni unapolala haifiki 150 every day, then you are on the lower class. Then kuna middle class ambao wako hapa katikati, hawajulikanangi, hawateseki, lakini hawana, yani wako tu hapo tu. Anaweza vaa nguo, anaweza nunua chakula, anaweza somesha watoto, anaweza fanya, anaweza kuwa na kanguo, anaweza unda nywele, ako tu somewhere hapo katikati. Then kuna now the first class ambao tunasemanga ni wenye nchi sasa. Hao ndio wanaamua mafuta ya petroli ipande ama ishuke, hao ndio wanaamua unga ipotee ama isipotee, ipatikane. The first class. Now, sasa katika ulimwengu wa kiroho kuna pia madaraja, kuna classes ambazo unapokuja kwa mtumishi wa Mungu lazima, na unaomba mafanikio, lazima angalie daraja lako ni gani. Kama daraja lako ni la kuteseka, kwa nini ni umefika hapo? Daraja lako, kuna daraja la kwanza, la pili na la tatu. There is a first class, second class and third class. Hiyo ni katika ulimwengu wa kiroho. Unapoenda kwa mganga yeyote yule ambaye ni mganga halisi, unajua kuna waganga fake na kuna waganga halisi, ama hujui hivyo? So unapoenda kwa mganga halisi, unamtambua kwa gharama, unamtambua kwa gharama yake. Nilikuwa naombea dada mwingine akaniambia ametembea kwa waganga, ametembea kwa waganga. Nikamwambia hujatembea. Akaniambia wewe unaniambia nini? Nikamwambia hebu niambie mganga mmoja ulioenda kwake alifanya nini? Alikuitisha nini? Akaniambia alimuitisha nyama kilo 5, akamuitisha mchele kilo 5, akamuitisha soda crate moja. Nikamwambia huyu alikuwa na njaa, huyo sio mganga. Huyo alikuwa na njaa. Unapopata mganga kamili, vipo vitu anakuitisha mpaka unaogopa, unasema ai, huyu namna gani? Unajua ya kwamba huyu ni mganga. So wapo waganga. Hiyo sikufiche, nisikwambie kwamba waganga hawapo, waganga wapo. Na kuna waganga ambao wamefuata principle na kanuni zao vizuri sana. Wengine wanafanya vitu hata wanashinda mapastors wengine huku nje tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tofauti ni kwamba hao waganga wanatumikia shetani, pastors wanatumikia nani? Mungu. Lakini the results zinakuwa juu kuliko hizi zingine wengine wao. So hiyo nisipokuambia hivyo pia utaona ni kama nimekuonea. Kila mtu ana daraja lake. Daraja lako ni gani? Ni la kuteseka ama daraja lako ni gani? Wewe umewahi jiuliza inakuwaje familia yote? Inakuwaje familia yote mnateseka? Inakuwaje familia yote hamna ndoa? Itakuwa namna gani? Inakuwaje familia yote hamna kazi? Inakuwaje nyinyi wote ni wagonjwa kwa familia? Baba anakohoa, mama anaumwa na miguu, mtoto anaumwa na kichwa, nyinyi wote hamsomi. Mnafika darasa fulani mnaacha masomo. Itakuwaje familia mzima? Itakuwaje familia mzima wote? Nyinyi wote mnalia. Itakuwaje? Ukipigia sister yako anakuambia, "Oi ndoa." Ukipigia brother yako anakuambia, "Oi shemeji yako nitafukuza." Ukipigia baba anakuambia, "Mgongo inanimaliza." Ukipigia mama anakuambia, "Kifua imeshika tu hapa." Itakuwaje nyinyi wote hamna pesa katika familia? Itakuwa namna gani? Kwani hakuna mmoja wa daraja? Kwani daraja lenu ni lipi? Majiuliza daraja lenu ni lipi? Hauna haya, kila mtu ana kazi, kila mtu. Itakuwaje? Haya, wale wako na kazi hawalipwi. Uko na kazi sawa, lakini ulipwi. Itakuwaje bwana? Itakuwaje hauna watoto? Kila mtu ana watoto. Sasa uko na watoto sawa, lakini wanakaa namna gani? Hawakusaidii. Wamechanganyikiwa wote. Itakuwa namna gani? Uzae mtoto wa kwanza, uzae mtoto wa pili, uzae mtoto wa tatu, uzae mtoto wa nne, uzae mtoto wa tano, na wote wanachanganyikiwa. Alafu nataka kuniambia tuseme tu hiyo yote ni kazi ya Mungu. I'm telling you. Vipo vitu ambavyo nisipokusaidia, vipo vitu ambavyo nisipokusaidia utaumia. Nilikuwa naambia watu hapa ya kwamba kama kuna kitu mimi sipendi ni kuzika watu. Hiyo haiko kwetu sana sisi. Washirika wetu hawafi kio kama kuku. Sasa yule mama alikuwa pale, tulienda naye kwangu akinipatia habari za huko nilikotoka. Akaniambia, Bishop, ulipokuwa huko hatukuwahi zika mshirika, lakini ulipotoka watu wakaanza kufa kama kuku. Tukaanza kuzika watu kama, kwa sababu ipo kanuni ambayo naielewa ambayo pengine hauielewi. Itakuwaje tu? Nataka ask your neighbor, muulize kwenu shida ufanana? Muulize. Amekwambia nini? Amekwambia hazifanani. Watu wanafanana shida bwana. Itakuwaje tu nyinyi kwenu ati ndio mna, kwani makosa gani ulifanyia Mungu ambayo wewe samehewa, ambayo huyu mwingine anaweza samehewa? Wewe umewahi jiuliza kwa nini mtu wewe umeweka biashara umeng'ang'ana nayo miaka yote na lijamaa linatokea tu from nowhere, linaweka ka biashara na kanainuka? I used to wonder, kwetu tulikuwa na shamba kubwa, si kubwa, yani ukiwa huko ni kubwa, 12 acres. Babangu alikuwa na eka 12. Eka 12 chairman. Eka 12. I think it was the biggest in the whole area. Sasa hakuwa na uwezo wa kulima. Alikuwa anakodesha. Nilikuwa naangalia sisi tukilima, yeye mwenyewe akisema sasa analima, tunaweka mbolea, tunalima, mahindi haimei bwana, haitokei. Mtu anapotoka nje anakuja kukodesha hapo hapo. Anapanda mahindi inanona mpaka unasema ai, kwani what is the problem? Shida iko wapi? Unavuka kuku haitagi mayai, ukiuza ikifika tu jioni kwa ule amenunua inataka yai la kwanza, inaanza kutaga mayai huko. Alafu unataka kuniambia uko sawa wewe? Uko sawa aje namna gani? Yaani kwenu, ukitaka kujua naongea ukweli, hebu angalia kwa watoto wenu mwenye hakuishi kwa hiyo boma, ndio maybe amefanikiwa. Wote mlelewa hapo, mko na matatizo. Kuna mwenye alienda akaishi nje kidogo kwa shangazi, kwa mjomba. Huyo sasa hiyo mbegu haikumsumbua pale. Alafu unaniambia iko tu sawa pale. Iko tu sawa pale. Itakuwa namna gani? Kwa naangalia mnapanda mahindi, miwa. Tunakodisha miwa, unafikiria ni kiwanja ndege. Unajua kiwanja ndege chairman? Yaani huku kando kando kuna rumiwa, lakini ukienda hapa katikati ni uwanja tu iko pale. Hakuna kitu. Jamaa linakuja linawalipa pesa, linakodesha, linapanda miwa hapo. Anavuna mpaka unashangaa. What is happening? Yeye akipanda hata watu hawaibi. Sisi ilikuwa tukipanda watu wanaiba, wanaiba, yani watu wanakula rumiwa wenyewe mpaka unashangaa. What is happening? Wacha nikueleweshe vizuri. Kwenu ni wapi? Ushako kwenu ni wapi? Zile nyumba ziko kubwa kubwa huko ni zile watu wamekuja kununua ama ni zile watu wamezaliwa hapo? Si mnijibu. Zile nyumba, hebu enda ile nyumba imejengwa kubwa kwa hiyo area. Ni ile mmejenga ama ni ile jamaa alikuja akanunua kwa hiyo area? Ni ya mnunuzi. Alafu unaniambia mambo iko sawa bwana. Namna gani? Kuna kitu nataka nikufunze. Hebu unapoenda kwa area na kutuma sasa, unapoenda kwa area usiende kama mjinga, enda kama mtu ako spiritually active. Hesabu nyumba zimejengwa nzuri nzuri. Hii amenunua ama ni wa hapa. Hii ukiona wote ni wanunuzi na hakuna permanent hata moja, ujue basi hapa kuna shida, hapa kuna tatizo. Biashara, soko ya kwenu hiyo, biashara zile ziko hapo. Wale watu wako na biashara kubwa ni wale wametoka nje ama ni wale wamezaliwa hapo? Enda ufanye research, utajua kuna kasoro na kuna shida mahali. Haya, kama uko na kambuzi, Ama uko na kang'ombe ama na kakuku, enda uza. Na make sure umeuzia mtu unaweza enda ukaobserve na umwambie asichinje. Ng'ombe haishikangi mimba, hebu enda uone after some month utapata imezaa mapacha. Na wewe ng'ombe, hiyo ng'ombe ikiwa kwenu kamekonda mpaka ngozi inatoka toka, na mnalisha, mnaweka dawa, mmeita veterinary, mnafanya kila kitu mpaka umeng'ang'ana, umeandika kama mfanyikazi. Nasema nitafutie tu 3,000 ama 4 hapo unaweza tusaidia kuchunga hapo. Lakini wapi? Mambo bado iko hivyo. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Na hii shida imetufuata mpaka kanisani. Utapata wenyeji wale wamekaa kanisani watakaa hivyo. Wale mtu atakuja mgeni apate muujiza wake na arudi. Kwani wewe umekosea Mungu wapi? Umekosea Mungu wapi? Wewe saidia hata mtu hata kwenu. Ukipigiwa simu saa hizi emergency, can you respond? Na kuuliza wewe. Saa hii venye tunazungumza, brother yako akupigia kwambie mtoto wake amefukuzwa shule, anataka 22,000 saa hii. Unazo? Ask your neighbor kama ako nazo anisaidie moja tu. Anazo? Lakini ona wenye umejipristi okola. Nataka nikufunze mambo mazito ambayo yatakufungua macho. Sikutishii na kuelezea hivyo ili after hapo tufanye maombi mazito ili that kwa hiyo area hata kama kutoka mtu nje akuja ajenge nyumba hapo, yako itakuwa miongoni mwa zile zitakuwa pale. Wanaposema watoto wa fulani, wanapoanza kusema kwa fulani, watoto wa fulani, watakuweka nje, watasema lakini kuna mmoja. I thought you'll clap. Anyway, it's okay. Shatupa mbao kitambo. Wanaposema watoto wa fulani, lakini kuna mmoja. Huyo mmoja nani? Ni wewe. Wanasema kuna, wanaongea lakini wakifika wanasema lakini kuna mmoja amekuja vizuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, ama uko na dhambi gani hii yenye ulifanya yenye Mungu aweze kusamea akakufungua? Muulize tu. Amekwambia nini? Wewe daraja lako ni la ngapi? Daraja lako ni la ngapi? Nimesema kuna madaraja matatu. Umewahi jiuliza daraja lako ni la ngapi? Hakuna kitu kibaya kama kuombea mtu mwenye hajui daraja lake ni la ngapi, number one. Number two, kuombea mtu mwenye hana vision. Vision yako ni gani? Unataka nikuombee mafanikio? Ndio. Vision yako ni gani? What is your vision? Vision yako ni gani? Kuna watu wako tu. Hawa watu ni dangerous. Ukiwa na ndugu yako ako tu ni dangerous. Ukiwa na mtoto wako ako tu ni dangerous. Heshima itabaki kwako. Siku utaondoka hakutakuwa na jina hata moja inakumbukwa kwamba ulikuwepo. I'm telling you. Imefika wakati watu wafanye maamuzi mazito sana hapa. Ukiwa na mtoto mmoja, wawili, watatu, lakini unakaanga hivi unasema, umewahi jiuliza na nikitoka leo, hao watoto wanaweza fanya nini? Wana uwezo wa kufanya nini? Ama ni wewe bado unawafanyia maamuzi? Ama ni wewe bado unawafikiria? Mtoto hakuchallenge hata kidogo. Ako hapo tu. Siku utaondoka, ataharibu kizazi chako. Ataharibu kizazi chako. Utasaulika. That's why nataka nikufunze mafundisho ambayo itakuponya wewe na iponye mpaka na hawa watoto wengine wote watakuja mbele yako, hawa wengine wote wote wapone. Sisi wote tumejifunza habari ya mwana mpotevu. Tulijifundisha tukasema, mwana mpotevu aliondoka akaenda akakula mali na makahaba akaharibu, lakini siku moja akasema wafanyikazi wa kwetu wanakula vizuri kuliko hata mimi, kwa sababu alipomaliza mali yake alikuwa mfanyikazi wa kuchunga nguruwe za mwenyeji mmoja kule. Sasa akasema nitarudi basi nyumbani, afadhali niende nikuwe mfanyikazi nyumbani kwetu. Lakini swali langu ni je, hapo hapo kulikuwa na wana wangapi? Wawili. Huyu mzee aligawanya mali yake mara ngapi?
Akapatia mtoto mdogo na akapatia huyu mkubwa. Lakini huyu mkubwa mbona kama alipewa mali? Maana story yetu inaishia tu hapo ya kwamba akapewa. Anakuja kutajwa tena wakati huyu kijana ambaye alipotea amerudi. Na anaporudi, number 1, baba amuiti. Wanaandaa sherehe. The first born mwenye alibaki na mzee hamwambii. Mimi kulingana na akili zangu za kikawaida za kimwanadamu, wakati watoto wako wote wanapotelea kule nje, unabaki na mtoto ngapi? Mmoja. Si unafaa kumuinvolve kila kitu? Unaweza chinja bila mwanao kujua. Unaweza weka sherehe bila mwanao ambaye amebaki na wewe kujua. Lakini maandiko yanasema huyu mwanao alipokuja alipata sherehe. Alipokuja alipata wamechinja. Alipokuja aliuliza mfanyikazi. Inamaanisha hata hakukuwa na access vizuri ya kufikia babake. Akauliza, what is happening? Mfanyikazi akamwambia ndugu yako ambaye alikuwa amefanya nini? Amepotea, ndiye amerudi. Kwani hii sherehe inapangwa aje? Kama mimi ni mwana ambaye nilizalia hapa, inapangwa aje nikiwa shambani? Mpaka wamechinja. Nilifikiria watanipigia simu ama watatumana hata kama ni barua niambie njoo ndugu yako amerudi. Inamaanisha huyu alibaki bado na kasoro hata kama hakutajwa. Unaweza kuwa huko tu wewe umeokoka, huko tu wewe ni mzuri, lakini hakuna kitu. Unafanya nini? Paulo alilia akamwambia Timotheo, Dema wameniacha, Crescens wameenda sijui wapi, wengine wameenda Dalmatia, wengine wameenda sijui. Hebu niangalie what book is that? 2 Timothy chapter 4 verse 7. Enda haraka haraka. Wameniacha, wameenda Dalmatia, nimebaki tu na Luka peke yake. Yaani Luka amebaki lakini hana msaada. Luka hako, niko tu na Luka tu peke yake. Luka hawezi, Luka ndio umebaki huko lakini huwezi saidia chochote. Kuna watu wako hapa ni wazuri kwa wazazi wao. Anamsalimianga mzazi, anampigianga simu lakini hawezi msaidia mzazi chochote. Hana uwezo. Unataka usaidie lakini huwezi. Luka, hebu nisomee.
Timotheo wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Paulo anasema nimepiga vita vizuri sana, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Ngoja nifunze watu neno. Ngoja nifunze watu neno, kwa sababu watu wanasomanga hii kwa matanga, wanafikirianga Paulo anakufa. Anaposema nimevipiga vita vilivyo vizuri, ni vita vya kuwalea watu, sio vita. Anasema bado kuna ministry iko mbele yake. Anasema baada ya haya nimewekewa nini?
taji ya haki,
Taji ya haki.
taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Jitahidi kuja kwangu upesi,
Haya. Anamwambia Timotheo kuja haraka. Anamwambia fanya mpango, please come to me as fast as you can.
maana Dema aliniacha
Haya. Dema amefanya nini? Ameniacha kwa sababu
akiupenda ulimwengu huu wa sasa,
Dema ameniacha, amependa ulimwengu. Timotheo njoo haraka.
akasafiri kwenda Thesalonike.
Dema ameenda Thesaloniki, amependa ulimwengu wa sasa, ameniacha. Hivyo ndivyo vita alikuwa anapigana. Wanawe wa kiroho wameanza kumuondokea.
Kreske amekwenda Galatia,
Kreske ameenda wapi? Galatia.
Tito amekwenda Dalmatia.
Tito ameenda Dalmatia.
Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Luka, niko tu na Luka peke yake. Yaani hawa kina Kreske, kina Tito na kina Dema walikuwa ni watu wa muhimu sana kwangu, lakini wameniacha na wameenda. Kuna jamaa ambaye hajaniacha lakini ni mzigo, is a burden. Niko tu na Luka peke yake amebaki na mimi hapa.
Umtwae Marko.
Ukikuja, kwa hivyo unapokuja, si niko na Luka, lakini unapokuja, kuja na Marko, chukua Marko ukuje na yeye.
Yes. Umlete pamoja nawe,
Unapokuja make sure umekuja na Marko.
maana ananifaa kwa utumishi.
Kwa utumishi ananifaa sana. Kama amemaliza mwendo, anazungumzia utumishi gani? Niletee Marko katika huduma wangu, ananifaa sana.
Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso.
Aha, fika tu hapo. Fika tu hapo. Naomba Mungu uwe Marko wa familia yenu katika jina la Yesu Kristo. Utafaa mzazi wako. Wakati amevipiga vita vya kulea, amemaliza. Kunatokeanga kina Dema, kunatokea kina Crescens, kunatokea kina Luka, lakini kunatokea Marko ambaye anamfaa mzazi wake wakati amezeeka. Si watoto wote wanalinda wazazi uzeeni. Kunatokeanga tu mmoja, na huyo mmoja naomba uwe wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema, akupe hela, mzazi wako asije akalia ukiwa hai. Itakuwaje mambo unayopitia yanaenda yakijirudia tu? Mafanikio hayaji tu kwa hivyo hivyo. Watu wanakudanganya, wanakuambia wewe tu amka asubuhi fanya bidii. Sikatai kufanya bidii, hata mimi hufanya bidii sana sana. Kama kuna mtu ana bidii sasa, acha nikwambie ni mimi. Yaani asilale usingizi hata kidogo. Lakini tuanzie wapi? Tuanzie Western. Huyu jamaa ambaye anakuanga kwa barabara anapasua mawe, anatengeneza kokoto. Huyo mtu ni lazy. Jamaa linaamka saa 12 na nyundo. Mawe kubwa kubwa anaanza kupasua tudogo tudogo. Ndiye ajaze lori moja ni mwezi mzima. Alafu akijaza lori moja anapewa 1200. Huyo mtu ni mvivu. Huyo mtu hana bidii. Mbona atajiriki? Wangapi wanajua kenikata? Kenikata ni watu wanakatanga miwa. Can you imagine mwanaume ameamka saa 10? Wengi wana baiskeli tu. Amesukuma baiskeli kutoka Koroboi mpaka Mlolongo. Saa 10 ya usiku amefika saa 1 asubuhi. Ameingia kwa shamba. Amekata miwa, amekata miwa. Saa 8 amemaliza kukata miwa. Sasa anafaa aanze kupanga kwa futi hivi, anapanga ikipanga hivi, naitanga viteki. Taja kupanga kwa viteki, sasa tunahitaji kwa Kizungu sasa hiki kama Kiswahili. Kwa steak. Steak ni kitu hiyo miwa inapangwa hivi. Ndio mashini ikuja kuchota ichote pamoja. Anaanza kupanga saa 8. Anapanga saa 8 mpaka saa 12 jioni. Akimaliza akae kwa baiskeli yake. Anafika kwa nyumba saa 4, saa 5 usiku, analala. Saa 10 ameamka. Huyo mtu ni lazy. Lakini ako na pesa. Umeona Kenikata akiwa na pesa? Wacha tusiende mbali, tuangalie fundi ambaye ni fundi wa mawe. Mtoto wenyewe akinapofika ameinama mpaka ndoa itavunjika kwa sababu anainama the whole day hivi. Anainama mawe, mawe. Anapewa lisali moja tu kupumzika. Anapumzika tu kidogo, anarudi kazini saa 11. Mtoto wenyewe amekula simiti, amekula kila kitu. Wewe unajua kupiga hiyo mbao hivi inyoroke ni rahisi, unafikiri ni rahisi? Huyo mtu ni mvivu. Niambie, huyo mtu ni mvivu? Wewe unajua goroka wewe? Mashini iko hapa inanguruma, unaweka mchanga ndani, nini? Hiyo ballast unamwaga ndani, usimami. Ukisema kwamba wewe ndeweka. Na inaenda mpaka saa 4 ya usiku. Huyo mtu ni lazy. Alafu ananiambia, wewe kama Mungu amekufanikisha amekupatia kagari, shukuru Mungu. Wacha kudharau watu wenye bado hawajafika hapo. Uone kama ni lazy. Hawa watu sio lazy. Life is very spiritual. Huyo mtu ana bidii jameni. Huyo mtu ana bidii. Kama ni dereva, anafikisha watu kule anaenda, anaambiwa rudisha, rudi, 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 unarudi na gari tena, unafikisha unarudi, unafikisha unarudi, unafikisha unarudi. Wewe unasema huyo mtu ako lazy wewe. Lazy wapi? Hakuna mafanikio yoyote ambayo yanakuja venye unafikiria. Kuna siri ambayo hawajakupatia. Watu wameenda usiku kwa waganga, wamefanya kafara zao kwa waganga huko, wametoa makafara huko, wamefanikiwa njia zao, wanakuja wanakuambia weka tu bidii, weka tu bidii. Unaweka bidii yako yote, hakuna kitu kinafanyika. Wewe hauoni mtu anaweka duka inajaa watu. Mimi huwa na observe maisha. Unaenda kwa duka hivi unakaa unapata duka hii imejaa watu na they are willing to wait. Wanangojea, na there is another shop next. Haina vitu, iko na vitu kama hizo hizo.
The same things, lakini watu hawako willing kwenda kwa hiyo duka, wanangojea hii duka iko na nini? What does it have? Hey, wakiri ati China, wewe unajua maombi ya Mchina wewe? Niliona mwingine ameweka picha kwa Facebook ati wa China wanaunda simu, alafu Kenya anakejeli ati Waafrika wanafanya maombi. And that is where we are poor. I'm telling you, kama kuna watu wanajua kufanya religion yao ni wa China. Wewe haujui wewe. Wewe unajua wakiamua kufanya mazoezi ya Buddha wewe wanakaa, mtu anakaa masaa 24 ametulia pale. Ati India unajua hakuna makanisa, ndio maana Wahindi wamefanikiwa. India wana mamiungu zao, wana ibada zao, wana kafara wanazotoa. Kijia zao vile wanafanya. Pastor wako alikwambia unajua Yesu alipokufa msalabani alimaliza yote. Kifo cha Yesu msalabani, wacha nirudie tena. Kifo cha Yesu msalabani hakikukuja kutajirisha mtu yeyote. Kifo cha Yesu msalabani kilikuja kuondoa dhambi peke yake, kumwaga damu kwake ili tupate ondoleo la dhambi. So unaweza kuwa umeondolewa dhambi but upipua. Si kama nasaidia mtu. Umeniangalia ni kama umepoteza network, lakini ni sawa tu. Si sasa nitafanya namna gani na wewe ndio huko? Hata unaniogopesha mpendwa. Mpendwa wa Mungu unaniogopesha. Hapa kuna watu ukiwaambia bidii wanakushangaa. Hapa wamekaa. Kuna watu wanatazama kwa TV, ukimwambia bidii anakushangaa. Kijana wa pikipiki anaamka saa 10 usiku anafanya mikondo na pikipiki. Alafu unamwambia bidii bana, anakuambia ai bana nimefanya. Ni nini hii inaongezewa juu ya hii bidii? Ndio mambo inakuwa sawa. What is this that we don't know ambayo kuna watu wanajua na hawakwambii? Vipo vitu hawakwambii. Vipo vitu hawakwambii. Hawakwambii. Mali zote Mungu ameweka ndani mwako na ameweka kwa dunia hii. Sawa? Ni wewe ujue ni nini ya kufanya ili upate mali hizo. Hakuna, hautaomba kitu kitoke mbinguni, ati unaomba gari litoke mbinguni. Yote iko wapi? Gari ambalo unataka kununua saa hii, aidha liko kwa showroom ama iko mahali kwingine kule iko. Wewe unafikiria sasa gari yako inaenda kutengenezwa kutoka mbinguni. Usipochunga, already kuna mtu anaiendesha. Usiponunua hilo gari, litanunuliwa tu na mtu mwingine. So hilo gari ni lako, lakini linaendeshwa na mtu mwingine. Let us say for example, wewe ni kijana uko na 20 years, sawa sawa? Then you plan to marry. You want to marry a lady. Huyu msichana amefikisha, unafikisha miaka 12, unafikisha miaka 22, 25, unafikisha 30. Huyu msichana na wewe unamwambia hauko tayari kuoa, lakini Mungu amekupangia huyo. Huyu msichana atafika mahali atachoka na wewe, atafanya nini? Ataoleka. Kwa hivyo hataitwa mke wako, ataitwa mke wa yule ambaye ameolekea. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ni mke wa nani? Ni wako. So nguo inapokuwa kwenye duka, saa hii kuna nguo kwenye duka saa hizi. Ukitoka hapa saa hizi uende uinunue, hiyo nguo inakuwa yako. Na ukikaa wiki mbili kuna mwenye atanunua, itakuwa yake. So hii nguo iko, lakini ni wewe ufanye jukumu la kwenda kuchukua. Kwa hivyo hii mali, huu utajiri na mafanikio unayotaka yako. Lakini ni currency gani ambayo inafungua na inapatia watu utajiri? Sacrifice. Kama umedanganywa na mtu amekwambia unapata tu. Kama umetiwa moyo na mtu kama umeaminishwa, unaweza kuwa umedanganywa, umetiwa moyo ama umeaminishwa. Nirudie. Unaweza kufanya nini? Umedanganywa, umetiwa moyo ama umeaminishwa na mtu ya kwamba unapanda cheo tu kiurahisi. Mtu tu amekuaminisha ya kwamba unapata kazi nzuri kiurahisi. Aidha alikudanganya ama aidha hata yeye hajui. Na kama hajui, angalia maisha yako na yako inafanana. Lakini kama maisha yako na yake haifanani, amekudanganya.
Kuna kitu anajua, kuna siri ambaye anajua na hataki kukwambia, hataki mfanane, hataki umshinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kijana mmoja ambaye ni mchungaji sasa hivi, is a pastor. Siku moja nitamleta hapa muone. Akiwa high school aliparalyze huku. Aliparalyze huku kote. Huku. Na kukaanza kuoza. So watu wakasunguka, wakakimbia hospitali, wakakimbiza Kenyatta, mpaka babake akaanza kumjengea nyumba ya biashara, duka, akamwambia utakuwa unakaa hapa na crutches sasa, kikaa pale. Aliparalyze kabisa huku. Yaani ako tu hai huku, lakini kutoka kwa kiuno kurudi chini yote imekufa. Ukifinya hivi ni shimo inaingia ndani tu. Kisha nikachukuliwa siku moja na chifu mmoja, alikuwa anaitwa Chifu wa Kiringa, alikufa, Mungu ailaze roho yake mahali pema. Akaniambia kuja nikupeleke, kuna kijana ako huku Bishop, najua wewe ukimfikia atapona. Nikaenda nikakaa hivi nikamwangalia, mchana tu saa 7, nikamwambia nitarudi, nataka kuongea na baba yake wa simu, nitarudi. Wakati huo babake alikuwa OCS upande wa Nyeri kule, anaitwa Wafula. Nikampigia, akampea namba, nikamwambia mpatie namba yangu ya simu anipigie. So akanipigia, akaniambia Bishop, kitu ya kwanza aliniambia nimehangaika na huyo mtoto sana. Bishop, nimehangaika na huyo mtoto, huyo kijana nimehangaika naye. Nitamleta hapa, anaitwa Ian. Nitamleta hapa siku moja. Saizi yuko ile kanisa niliacha bado iko pale. Nitamleta hapa. Nikamwambia umehangaika namna gani? Akaniambia nimeenda kwa waganga, nimeenda kwa maombi, nimeenda kwa mahospitali, lakini hajawahi pona. Akaniuliza inawezekana apone? Nikamwambia ndio. Rahisi sana. Rahisi sana. Nikampigia nikamwambia sasa kuna kitu haujafanya. Akaniambia nini hiyo? Nikamhesabia. Nikamhesabia gharama yote ile ilifanyika. Ndio huyo mtoto akawa vile alikuwa. Nikamhesabia, akasema ai, 127,000 nitatoa wapi? Nikamwambia ukinitumia saa hii saa 3 jioni mtoto wako atakuwa anatembea. Akasema prophet, nimetoa pesa. Nikamwambia okay, wacha tuliso na wewe. Kwa mganga yule ulienda wa nguvu kabisa, akasema alienda sijui Chesamisi, ukatoa pesa ngapi? Karibu 20,000. Okay, sawa sawa. Kenyatta umetumia ngapi? Pesa fulani. Okay, sawa sawa. Wapi wapi? Okay, sawa sawa. Kwa mapastors ulienda ulikwambia nini? Waliniambia nitoe chochote niko nacho. Nikamwambia hao ndio walikuumiza sasa. Nikamwambia sasa hiyo gharama ndiyo imetumika. Na nikamwambia unapotuma hiyo sadaka itakaa kwa simu yangu. Inapofika saa 3 usiku kama hajatembea, Friday naenda mkesha sasa, nitakurudishia. Akaniambia Bishop, ujue mimi ni askari, nitakushika. Nikamwambia wachana na hiyo mambo yako ya askari, mimi nimekuahidi ninafanya hivyo. So nikakaa kidogo kama masaa kidogo hivi, it was on a Wednesday. Nikaone M-Pesa, nikamwambia basi sasa andaa watu, Ijumaa nitaenda. Sasa watu hawajui ni maombi gani mengine nimeomba. Sisi ndio tumefika hapo, watu wamejaa vile mmejaa hivi. Watu walikuwa wamejaa mpaka nje ya compound huko. Wanajua, wanasema mke anakuja haya twende huko. Kisha nikauliza kijana, nikauliza watu, si mnajua kile kimetuleta? Wakasema ni nini? Ni Ian. Ian ako na shida gani? Hatembeangi. Nikamwambia Ian, tutembee. Si utembee basi. Huyo kijana alitupa hizo fimbo zake chini na akanibeba kwa mabega. Yaani ile uozo aliyokuwa naye kwa miguu iliondoka tu hiyo masaa, akaniweka juu ya mabega, juu ya mabega hivi. Watu wanaimba sasa, ni kama mko uwanja umescore. Sasa watu wamekushangilia. Nimerudi, nimetolewa nje. Nawaambia niweke chini. Ni Yesu ndiye ametenda. Wakampigia mzee, mzee akamwambia ametembea. Saa 2 sijaanza kesha. Nimefika tu nimwambia ikifika saa 3 nilikuwa nimeshamwahidi. Akamwambia nitumie video. Usiku akamwambia yeye nikuja kwa mwangaza. Wakachukua mwangaza, akasema ndio huyu. Akamuuliza yeye ni rusha teke ta, akarusha. Yeye ni fanya hivi ka. Akamwambia Bishop, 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 Bishop. Line yako ya M-Pesa inasababisha pesa ngapi? Wakati huo tulikuwa tunapewa sijui inawekwa sijui 30 what inawekwa. Akaniambia tafuta line 5.
Nataka nikuwekee pesa kwa kila laini, maximum, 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 maximum. Akaniwekea, na alipokuja akakuja na X-Trail mpaka kwenye nilikuwa kwa shule, akaniambia, "Bishop, nimekuletea elfu zingine 200." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akaniambia, "Ulinifungua macho." Saa hii huyo mzee hata akiumwa miguu ananipigianga simu, "Kuna kitu nafaa kutoa, kuna kitu nafaa kutoa." Nikamwambia, "Wacha nitakwambia," kwa sababu hayo ni maagizo ambayo tunapeana ya kikuhani. Lakini wewe unataka kuweka bookshop ya vitabu kubwa Kitengela na unataka kutolea sacrifice ya 50 bob. Kwanza ni hiyo 50 ni chafu, kwanza imeoza. Unajua wachungaji hawataki kusema hii ati wataonekana wanataka pesa, lakini wanaumiza watu. Hii ndio sababu umaskini imejaa kanisani, kwa sababu wachungaji hawataki kuambia watu ukweli. Mimi ukitaka uniambie na nyang'anya watu pesa ni sawa, lakini watu wale nahudumia, hiyo ni marufuku kuwa maskini hapa kanisani. Wewe unakuwa maskini wapi wewe? Pesa gani? Haleluya. Vipo vitu ambavyo hufanywa. Niko nakwambia, si kila kitu tu ni tunakemea, kuna instruction ya vitu. Shida yako ni kwamba hufuati maagizo, haufuati mambo ambayo nabii anasema. Vipo vitu ambavyo nabii anavyovifanya ni kanuni, principles ambazo tumepewa za kiroho, lakini wachungaji wengi hawataki kusema hivyo, hawataki kufunza watu. Na hilo ndiyo neno la leo. Asante kwa kusikiza mahubiri hayo, najua yamekubariki. Kuna mahubiri mengine mengi ambayo Mungu ametuandalia, na ukitaka kupata mahubiri hayo njoo kanisani utayapata. Na pia nipigie simu, chukua simu yako nipigie, umebarikiwa na hayo mahubiri. Namba ndiyo hiyo hapo chini ya screen. Piga hiyo simu niweze kukuhudumia kuhusu kile umesikia hapo ndani. Umeguzwa sana, na ni wakati wako wa kupona. Unajua kwa nini nimekuguza? Kwa sababu injili hii imekuwa ni yako. Chukua simu yako uweze kunipigia nami nitakuhudumia. Niandikie ujumbe, na ukiweza pia kuja kanisani kwetu tuonane, tafadhali karibu kanisani kwetu tuweze kuonana. Mungu akubariki sana. Shalom. Unaweza pia tuma sadaka zako, chukua sadaka yako uweze kutuma kwa madhabahu haya, jiunganishe na madhabahu haya. Sadaka ina nguvu, hiyo ndio itakufanya spirit ya mtumishi wa Mungu na spirit ya madhabahu haya iweze kuunganika na wewe. Kwa hivyo hata kama uko mbali namna gani, nikwambie kitu ya kwamba distance is not a barrier, faith is our connection. Chukua sadaka yako ukaweze kutuma sasa hivi na Mungu atakubariki sana. God bless you. Shalom.